Jei, nimekusimamisha hapa, namtaka mtoto wangu.
Wewe uko sawa? Uko sawa kabisa?
Sitaki kujua kama niko sawa au vipi. Namhitaji mtoto wangu, la sivyo tutaonana wabaya.
Utakuwa umechanganyikiwa. Mimi nahusika vipi na mtoto wako? Na mahusiano nao vipi?
Sasa naona unanitania. Ukitoka hapa nenda kwa mkeo, atakupa feedback nzima ya mtoto wangu. Sawa?
Nilipotoka nimechanganyikiwa sana, kuna vitu vimenichanganya.
Wewe tena. Maana ukitoka ukirudi ukusagi jipya. Haya, umekutana na nini huko?
Kuna mwanamke nionana naye alichonielekeza ni kitu ambacho namuona kabisa kina uthibitisho.
Wewe toka lini mwanamke mwenye bleach akawa na akili timamu jamani? Yaani dunia nzima watu wanaweka bleach wamelanduka akili mbili. Wewe usichanganye bwana. Nyinyi mmetakana.
Hicho ndo kinachokusumbua wewe.
Ah. Bwana mmetakana bwana, wewe toka lini ukaona mimi ndani nimemuingiza mtoto wa mtu?
Sawa, hamna shida.
Ah, nenda bwana. Mtoto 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 nini? Nyinyi mnatakana. No. Shoga yangu, sitaki kukwambia, yaani jana nililewa. Nirudi nyumbani saa 10. Haya mambo ni mazito. Mazito. Sijapata kuona. Sina raha mimi, sina amani. Na sasa sijui nifanye nini.
Ah, shoga yangu, pole. Mi najua matatizo yako yote yanakukabili, lakini kwa matatizo yako ili yaishe, lazima nikupeleke kwa mtaalamu. Mimi na mtaalamu wangu.
Hivi shoga yangu, subiri. Hivi una uhakika kweli tukimpata mtaalamu ya mambo yataisha kweli? Mbona kama ndio yanazidi?
Yaani, hapana shoga yangu, hayatachachamaa. Kwa sababu gani? Mtaalamu wangu anaweza kila kitu, matatizo yako yote yataisha.
Basi ngoja nikwambie shoga yangu, mimi sina uzoefu wa mambo hayo, sio wataalamu sio nini. Lakini mume wangu yuko vizuri sana kwenye hayo mambo na ana mtaalamu wake. Kwa mimi ili jambo nitamfikishia, afu nione yeye anasemaje.
Basi utanijulisha utakapomwambia mume wako, utanitia jibu. Shoga yangu, pole.
Nitakujulisha shoga yangu. Maisha kuwa hapa. Naogopa hii nyumba mimi wewe. Asante.
Mdogo wangu Mariana, tangu nimekufika na kuona ni mtu wa kulia tu. Kitu gani kinachokuliza? Mumeo amekupiga?
Hapana dada. Bora tange nipige, ningejua ya mambo yanazungumzika. Lakini dada, mimi nakosa raha kweli dada. Dada, shemeji yako anahitaji mtoto. Sasa hivi kajawa na shauku vibaya mno. Anahitaji mtoto. Dada, mimi nakosa raha dada mwenzio.
Lakini shida si unaijua, na nilikwambia muda mrefu umwambie mume wako kabla ya ndoa, yaani kabla mjafunga ndoa ungemwambia hili tatizo. Kwa nini hujamshirikisha mapema? Si tulishapima na ukaonekana kizazi hauna, ha? Na nilikwambia kabla ya ndoa mwambie mumeo ukweli. Kwa nini hujamwambia ukweli?
Dada, unatekiza sana hii issue juu. Issue iko serious. Ninaanzaje kukaa na mume wangu kumwelezeaje mimi sina kizazi? Naanzaje? Dada, unajua fika mimi yule mwanaume nampenda. Nikimwelezea tu hili swala mimi ananiacha. Mimi akiniacha nitakufa dada.
Sikia ndugu yangu, nitakusaidia, lakini iwe siri yetu tu. Unajua tumezaliwa wawili, umeelewa eh? Iwe siri yetu. Sasa nikikusaidia mimi mtoto nitapata. Sasa mumeo atajuaje kama una mimba?
Basi dada, mimi nimekupa wazo zuri. Nimefuta na machozi kabisa. Dada, ila wazo zuri. Sikiza nikwambie dada. Shemeji yako unajua fika mtu wa kusafiri safiri. Yakitoka nchini hapa akienda nchi za wenzetu huko miaka 3, miaka 4. Sasa mbona wazo lako limekaa hilo? Yaani hata usihofie, tunavizia tu siku anaondoka, tunaona hii safari yake hii ni anaondoka anakaa miaka 2 au mwaka mmoja. Tunamwambia.
Sawa, hilo jambo niachie mimi, nitamaliza kila kitu. Mimi nitakusaidia.
Jamani, dada nakupenda.
Ndio kamjomba bwana. Kwanza hongera. Hongera. Maana walikudharau kweli, yani kwamba hakawezi kazi, hakawezi pilika pilika. Lakini Mungu bwana. Hatimaye kamekuja katoto. Imefika wakati nataka mtoto wako. Hongera sana.
Asante sana. Asante.
Walikudharau sana. Wanasema wao madevu yule kafuga tu madevu, unaona miaka inaenda hana hata kama mtoto, umeona kamuumba kale, umeona kumbe Mungu alikuwa, yani wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Sasa si hayo katoto kamekuja.
Na mimi mara ya kwanza kabisa kuwaza baada ya kumpata huyu kiumbe, nikajua moja kwa moja nikupigie mjomba.
Mimi ulivyonipigia kafuraha kaja kweli kweli, na nilitoka kidogo unajua. Nikasema nikikanyaga kamji kale kwanza nikakaone katoto kamjomba kule.
Mama Jasmine.
Hawa wako ndani.
Mama Jasmine.
Oh.
Njoo.
Akakuwa kamefurahi bwana. Kumbe na kati
Mama Jasmine. Mlete mtoto.
ana mashetani.
Lete mtoto.
Ona kama anataka kukata roho yule.
Lete mtoto.
Naomba nisamehe kwa ukweli nitakaozungumza. Mimi na dada tulipanga tubebe mtoto hospitali ambaye ni huyu. Mume wangu, mimi sina kizazi. Nisamehe mume wangu, sinaweza kuzaa.
Mama yangu tumeumbuka, tumevuliwa nguo tayari.
Mtoto sio kwetu mume wangu, naomba nisamehe. Nisamehe mume wangu.
Hivi una akili kweli? Una akili wewe?
Naomba nimrudishe mtoto kwa wenyewe. Sio. Naomba mume wangu nirudishe tafadhali. Naomba nisamehe.
Wewe ukajua kutuvua nguo.
Acha tumrudishe mtoto kwa wenyewe, mtoto sio wetu. I'm sorry, man.
No.
Mjomba, mjomba, ukiona mtu namfukia mzima mzima, basi ndo leo.
Oh, mjomba pale ina maana pale umepigwa fix pale. Sasa kwenye katatizo ndani.
Mjomba, kama amezungumza maneno ambayo unaona kabisa ni ya kipumbavu. Mimi nimeshafanya mambo mengi sana mjomba.
Usiongee kwa sauti, ujue tuko nje hapa. Tuko nje hapa.
Wacha wajue mjomba, acha.
Nafikiri aibu ndogo hiyo. Nafikiri aibu ndogo umetamba kweli kweli mjomba nataka mtoto.
Mwanamke ananizalisha namna hii kweli? Kwani asiseme tu tujue tunafanya nini? Mambo gani ananionyesha?
Yaani hapo mjomba mtu akipita kule naonekana napokewa mimi wakati katatizo ka kweli. Sikia ndani basi kapokee ndani. Mwenzako kashakueleza ukweli bwana, pale hakuna kama mtoto, wewe umeng'ang'ana wapi?